Atu, karibu.
Asante mama, nimeshakaribia.
Ah, vipi lakini za huko kwenu?
Salama, sijui wewe.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu.
Ni vizuri.
Ah, sasa Atu, mimi na maongezi na wewe. Na ndio maana nimekuita hapa na sikutaka maongezi yetu Muna ayajue. Ndio maana nilivyoona ametoka ikabidi nikupigie simu. Ila kabla ya maongezi naomba kwanza tumshirikishe Mungu.
Sawa.
Sawa, tu Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa kutulinda hapo nyuma. Lakini Mungu tunajiweka mbele zako kwa wakati huu Baba, na kwa maongezi yetu haya tunayoenda kuongea mimi pamoja na Atu. Basi tunaomba Mungu akatubariki, tuanze kwa pamoja lakini tumalize kwa upendo pia kama wewe utakavyo. Asante Mwenyezi, tunaomba ukatusaidie katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Sasa Atu, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Unajua mwanangu amebadilika sana. Yaani sana. Yaani sio kwenda kazini, sio kazi za hapa nyumbani, sio kwenda kanisani. Yaani kiujumla sasa hivi hivyo vyote ninavyovitaja hafanyi. Yeye ni kuzurura, akiingia humu ndani anabadilisha nguo anaondoka. Mimi ninavyokuwa namuhitaji yeye hayupo. Kuna muda anataka tuende kanisani wote, yeye hayupo. Unaona? Saa zingine saa 12 unaweza ukaja kuwagongea unamkuta mdogo wake. Unaona? Sasa mimi imefika hatua sasa mpaka nifanye kazi za ndani.
Riziki.
Muna. Hi.
Wewe
Muna, long time sana eti.
Unajua sikutegemea kukuona katika mazingira haya.
Hata mimi pia eti. Unajua long time eh. Afu siku nyingi sana sijakuona afu umependeza kinyama.
Mimi niko vile vile bwana. Unajua siamini kuona mahali hapa. Yaani
Oh my God. Yaani imekuwa ni so surprise. Yaani ni big surprise. Sikutegemea kwa leo nikaweza kukuona. Muna, kiukweli umependeza sana.
Jamani nashukuru. Mbona mimi niko vile vile?
Wow.
Ina maana unakaa huko?
Yeah, siko mbali. Niko hapa tu karibu naishi hapa, nimepanga nyumba.
Mbona sasa kukuona na ninakaa mitaa hii?
Yeah, ndio nimechukua room hapa kwa mtaa wenu.
Ah, aisee ni siku nyingi sana.
Nimefurahi sana kuona. Yaani I'm so happy.
Nimefurahi pia maana ni miaka mingi sana.
Okay, Muna, niambie sasa hivi uko naishi vipi?
Mimi niko sawa tu, nafanya kazi baada ya chuo sasa hivi kazi.
Rahma, unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani right kama katika hii dunia ungekuwa na mwanamke mwingine tofauti na wewe, sijui kama moyo wangu ungeruhusu hata kumsogelea. Kikweli uzuri wako na urembo wako kila siku huwa nakufikiriaga sana ujue. Yaani najifikiria hivi ni mwanamke wa namna gani? Umekuwa ni mrembo sana kikweli. Kila siku nazidi kwenda, urembo wako unazidi kuongezeka kabisa.
Nashukuru kwa maneno yako mazuri mpenzi wangu. Kiukweli ninachokuomba uwe na mimi tu, usije ukanichiti.
Mimi? Ah, Rahma. Hivi nifate kipi ambacho labda kwa upande wangu kwa wanawake wengine wakati wewe upo? Ah, hata Mungu pia atanishangaa. Mwanamke mzuri kama wewe. Ah, subutu. Siwezi kikweli.
Haya bwana, asante. Lakini baby,
Yes.
kuna jambo nahitaji nikwambie.
Ongea, kuwa huru.
Na imani utalipokea vizuri.
Mbona kama unanitisha vile?
Sikutishi bwana.
Okay, sawa.
Mimi ni mjamzito.
Semaje? Rahma, hivi unachokiongea upo sahihi au?
Eh, mimi ni mjamzito.
Rahma, unabebaje mimba sasa hivi? Unabebaje mimba sasa hivi Rahma, eh? Unabebaje mimba sasa hivi? Unaona kabisa hali ya maisha ilivyokuwepo Rahma. Leo hii unabeba mimba. Rahma, hapana.
Yaani, niongee kwa herufi kubwa, nina mimba.
Kwani mara mwisho mimi nakutana ni lini?
Ah ah. Unajizima data au?
Niwashe.
Mara mwisho kukutana mimi na wewe ni wiki iliyopita. Na juzi tu tumetoka kufanya mimi na wewe. Maana umesahau hilo.
Rahma, unajua kabisa upo kwenye siku za hatari. Leo unakuja kwangu, unakuja kufanya nini? Eh? Unakuja kufanya nini? Kwa hiyo unaonekana kwamba wewe ulidhamiria, si ndivyo? Kwamba hii mimba wewe ulidhamiria, si ndivyo?
Rehani, unaongea maneno gani hayo? Ukumbuke mimi ni mpenzi wako na sio hawala wako.
Kwa sababu mdogo wake hawezi kufanya kazi zote yeye peke yake. Hebu labda nimesema nikuite wewe uniambie, kwa sababu wewe yule ni rafiki yako na mnapendana sana, najua. Labda kuna kitu huwa anakwambia ambacho kimemkumba hapa katikati, sababu hakuwa hivyo. Hebu nielekeze labda na mimi niweze kujua, kwani kuna nini? Mwanangu amepatwa na nini?
Yaani mama, ingekuwa vizuri ukamwita mwanao mwenyewe, mkae naye mkiwa wawili muulize. We ni mama yake, nahisi atakwambia tu, hata kuficha chochote kile. Ila mbona mi namuona yupo sawa.
Hayupo sawa. Unajua yule mimi ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe. Kwa hiyo nimemlea, namjua. Yaani yule namjua kuliko watu wote mnavyomfahamu. Ina maana pale lazima kuna kitu. Unaona? Pale kuna tatizo, yaani yule ana shida. Lakini hamna shida. Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mzima. Na yule ni mtoto wangu. Kwa hiyo nitajua jinsi gani ya kufanya. Sawa?
Sawa, basi ngoja mimi niende.
Haya basi sawa, karibu siku nyingine.
Haya, asante.
Kweli hata siku zote hizo hata kusema mtafute kwa simu hapo yako.
Nilipoteza mawasiliano, sijui kwa upande wako.
So hata mimi pia nilipoteza, lakini nikawa najaribu kuingia kwa mtandao niweze kupata angalau hata address yako.
Usijali, lakini nashukuru kwa sababu tumekutana tena. Umenikumbusha mbali sana enzi za chuo.
Okay, sawa, usije tukapiga story sana afu mwisho siku nikajisahau kupata namba yako.
Usijali.
Okay.
I see. Hii hapa.
Unajua nini mwana? Yaani kiukweli nimefurahi sana kipindi niko Nairobi. Kiukweli niko kibize sana na kazi.
Yaani una story nyingi sana.
Unajua
Ngoja mimi nimwahi mama kwanza nyumbani. Unajua ndio nimetoka kazini sasa hivi. Nataka nimwahi kwanza bi mkubwa nyumbani. Kweli?
Okay, sawa.
Usijali, tutawasiliana.
Thank you. So,
Usijali, bye.
haya, bye.
Bye.
Ya moyo. Mahaba, mapenzi amenikamata hapa, mwenzako sijiwezi. Mahaba, mahaba, japo wanasema sana eti mimi nawe hatuendani, japo
Hivi Rehani, hao wanawake wanakutoka yani ya nini? Ina maana wakati unalima shamba utegemea ni nini?
Yaani hapo unazidi kunichanganya, unazidi kunichanganya kabisa, unazidi kunichanganya. Kama ulijua upo siku zako, kwa nini ulikuja kwangu? Unajua kabisa kama ulikuwa siku za hatari, unakuja kwangu, unataka nini? Wewe ulidhamiria, wewe ulidhamiria. Sio kusema kwamba ni bahati mbaya, hapana. Wewe ulidhamiria. Najua tu ulidhamiria, kitu pekee unachotaka ni hiyo mimba tu. Ulichokitaka umekipata. Najua kabisa ulitaka hiyo mimba. Ndio maana ulifanya hivyo. Mtu kwenye siku zako, leo unakuja kwangu unajua kufanya nini? Unataka nini sasa?
Rehani, sikutarajia kama watakuja kuongea maneno kama haya. Hivi Rehani, umesahau changamoto ambazo tunapitia kwenye mahusiano yetu?
Wazazi wako na wazazi wangu hawahitaji haya mahusiano, lakini tulipambana mimi na wewe pamoja. Na usilisahau Rehani, wewe ndio ulionitoa mimi usichana wangu. Kwa sababu gani? Nilikuamini na nilikubaliana na wewe. Kwa nini unashindwa kukubaliana na hili? Na nimekuambia kwamba ni bahati mbaya. Rehani, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Naomba usinifanyie hivyo kwa sababu mimi nilikuamini sana wewe. Na ndio maana nakubaliana kuanzisha mahusiano na wewe. Nakuomba unielewe hili.
Okay, sawa, nimekuelewa. Wewe nitalifikia, nitakupa jibu lililo sahihi. Sawa.
Inaniuma sana, inanichoma sana, imefika pabaya. Wa mama umefanya nini? Umefanya nini? Wa mama umefanya nini? Umefanya nini? Na mbona kama nikitendawili, hadithi hadithi simulizi, maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka. Ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka. Oi, oi, nimekosea wapi? Atalia moyoni, machozi yananitiririka, atalia moyoni, ah, ah, ah. Atalia moyoni, damu zinanitiririka, atalia moyoni, maumivu yananitesa.
Jamani, sasa huyu kijana wa watu jamani, kamkosea nini Mungu mpaka amfanyie hivi? Au hata kama ni binadamu amewakosea nini mpaka wamfanyie kitu kama hichi jamani? Mbona ni kijana mzuri tu jamani. Mungu, hebu muhurumie mja wako jamani.
Na tuondoke.
Kwa unaona huyo jamani, si huyu binadamu wa kawaida jamani, ina maana wewe uweza tukamwonea huruma.
Naogopa mama, tuondoke. Mama, mama.
Na mbona kama nikitendawili, hadithi hadithi simulizi, maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka. Ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka. Oi, oi, nimekosea wapi? Atalia moyoni, machozi yananitiririka, atalia moyoni, ah, ah, ah. Atalia moyoni.
Odi.
Karibu.
Asante dada, shikamoo.
Marahaba, karibu. Ah, za hapa njema, sijui za huko utokako.
Asante. Naima nimemkuta.
Naima. Kumbe hajakuaga?
Taarifa? Hapana, sina taarifa naye.
Ah, alipata safari ya ghafla kwenda kijijini kwa bibi.
Sasa Naima kanifanyia vitu gani jamani?
Kuna tatizo gani?
Hapana dada, alichonifanyia Naima sio sawa.
Shida nini? Kuna tatizo lolote?
Sasa anaondokaje bila mimi kuniaga? Anaondokaje bila kuniaga? Yaani dada, mdogo wako ameniingiza kwenye matatizo ambayo mimi sikutarajia. Alafu yeye from nowhere tu anaondoka.
Nyie watoto nyie, msije mkaa mmeyavuruga huko alafu mnaanza kutafutana.
Yaani dada, wewe huwezi kunielewa. Naima kuna jambo aliniunganisha nalo, lakini hilo jambo lenyewe mpaka dakika hii mimi sielewi maisha yangu yamekuwaje. Mimi mwenyewe nilipo hapa na changamoto, yaani sielewi. Na Naima ndo chanzo cha yote. Yaani Naima ndo amenifanyia mpaka mimi maisha yangu dakika hii hayaeleweki. Na sijui, yaani na sijui mpaka dakika hii mimi hili jambo likifika kwa wazazi wangu itakuwaje. Naima kikweli ameniweka kwenye nyakati ngumu sana.
Sasa mimi nataka ni hapo nikusaidieje? Maana sijui chochote.
Kwa hiyo una mpango wa kurudi lini?
Hapo kwenye kurudi mimi hata sijui atarudi lini, maana bado yuko huko kijijini kwa bibi.
Ila dada, alichonifanyia mdogo wako Atakaporudi nitadili naye.
Tatizo ni nini sasa? Hamniambii mi nitaelewaje? We mbona unaondoka?
Hakika maumivu ya moyo huwezi kuyasikia kwenye kucha. Kwa kweli maumivu ya kuwa mbali na mama yangu hakuna mwenye kuyabeba zaidi yangu mwenyewe. Mama, hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye umenitoa kafara kwa sababu ya tamaa ya mali? Sijui kama kuna mwanamke mwenye kubeba mimba miezi 9 na akamzaa mwanaye kwa uchungu, alafu akamtoa kafara kama ulivyonitoa mimi. Nakupenda sana mama yangu, naomba unitoe katika kifungo hiki. Tazama, tamaa imekuponza, imekuweka mbali na nyumbani kwako, umekuwa mkimbizi kwenye nyumba yako. Kuwa mama bora kwa mwanao, nirudishe katika afya yangu mama yangu.
Mwanangu, hatari, hatari, hatari!
Inaniuma sana, inanichoma sana, imefika pabaya. Kwa mama umefanya nini? Umefanya nini? Mama umefanya nini? Umefanya nini? Na mbona kama ni kitendawili, hadithi hadithi simulizi, maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka, ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka,
Sasa aje? Oi, hatari ya baba, mwanangu jamani, mwanangu rudi basi. Ah, akia Mungu, mwanangu roho inaniuma mimi.
nimekosea wapi? Atalia moyoni, machozi yananitiririka, atalia moyoni, ah, ah, atalia moyoni, damu zinanitiririka, atalia moyoni, maumivu yananitesa, atalia moyo.
Kai peke yangu. Naogopa. Siamini. Kitu gani? Ah! Ah!